Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Bwana, nimekuja kuzungumza na meneja wa baadhi ya wachezaji wanaocheza ligi kuu soka Tanzania bara, lakini wengine wakiwa katika daraja la kwanza. Meneja ambaye anamiliki wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri kwa sasa nchini Tanzania. Ni kijana ambaye anafanya vizuri sana kwenye swala la kumeneji baadhi ya wachezaji, Rashid Yazidu. Tumekuja kuzungumza naye kuweza kujua baadhi ya vitu kutoka kuhusiana na wachezaji wake. Mambo vipi mtaala?
Poa poa kaka, vipi?
Fresh, shwari?
Shwari kaka, karibu.
Bwana, mambo yanasemaje?
Aisee, mambo poa tu.
Bwana, hongera sana, tujaonana au tujakusikia muda mrefu tangu kipindi hicho cha sakata sakata kidogo lile la LADACK Chasambi, lakini hatimaye tumekutana tena.
Ndio kaka, karibu.
Bwana, kwa faida labda ya watazamaji, kampuni yako ambayo inasimamia wachezaji inaitwaje?
Kampuni bwana inaitwa Football Fraternity TZ.
Nimependa hilo jina, na kama kuna kitu kama nadhani ni kama slogan ile 11 players one heart,
11 players one heart.
ni kama slogan fulani.
Hiyo ni kama slogan.
Ulifikiria nini, uliwaza nini katika kitu kama hicho slogan?
Hiyo 11 players one heartbeat inamaanisha kwamba 11 players ni squad, number of squad, timu ya mpira wachezaji 11. Lakini idadi kwa sasa manake wachezaji hawa 11 wanategemea pigo moja tu la moyo, one heartbeat, ambalo hilo pigo la moyo lenyewe ndio hiyo ofisi Football Fraternity.
Kwa maana ile idadi.
Kwa maana sehemu kubwa ya shughuli ambazo tunazifanya ni kusaidia career development za wachezaji, kianzia kwa junior players mpaka kwa senior players. Kwa wapo ambao wengine tayari wamesha prove their talent, lakini unawafikisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu za juu zaidi, lakini pia kwa ajili ya kuwasimamia ili wasiweze kudrop, kushuka kutoka kwenye viwango vyao vya uhalisia. Na wapo ambao ni junior ambao wana kitu unaona, lakini bado hawajapiga hatua, kwa hiyo na wenyewe tunawasaidia kufika juu. Kwa hiyo ndio maana kwamba hawa wachezaji maisha yao ya mpira wanategemea ofisi hii. Unaelewa eh? Kwa hiyo ndio maana kwamba one heartbeat. Kwa hiyo maana yake lakini ni kwenye biashara zaidi. Kwa maana kama mchezaji unataka kufanikiwa kupiga hatua kwenye mambo yako ya mpira, basi karibu karibu kwenye hiyo ofisi, maana hii ndio heartbeat.
Bwana, shukrani sana na hongera sana na unafanya kazi nzuri sana kwa sababu kuna idadi au kundi kubwa sana la wachezaji ambao uko nao. Kwa haraka haraka nikiona hapa mtu kama Chasambi, Amadi Maji Mengi, Darwesh Saliboko yupo KMC, naona Salum Stopa KMC, Ambokise Mwaipopo ambaye akicheza msimu wake wa kwanza Ken Gold nadhani, yupo Isa Ngoa mchezaji mzoefu akicheza Tabora, yupo Yasini Mgaza ambaye anacheza Dodoma Jiji, na Afizi Raizani ambaye yupo kaipandisha Mtibwa Sugar. Nikiangalia hao ni vijana ambao wote wanaweza kufanya vizuri, lakini ingawa wako wengi.
Yeah, sahau goalkeeper wa Yanga yupo Khomein Abubakar.
Hii yes, nitakuja kuzungumza hiyo. Nitakuja kuzungumzia hiyo. Tunaona kundi kubwa hili la vijana ambao watu wanafanya vizuri. Unadhani siri ni nini ya kuweza kuona hii football taasisi yako kwamba inaweza kuwa na vijana wengi ambao wana potential wanaweza kufanya vizuri? Unadhani wewe siri binafsi ni nini ya kufanya vizuri na vijana wengi kuona kama ni kimbilio sasa?
Mimi niseme siri kubwa ni mahusiano tu. Unajua wachezaji ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo ukitaka kufanya kazi nao, tengeneza mahusiano mazuri na wachezaji kwanza, kabla ya kuzungumzia mafanikio au kufeli, lakini kwanza mahusiano, unaelewa? Kwa sababu ukitengeneza mahusiano ya kirafiki, mahusiano ya kikaka, brotherhood, unaelewa, unaweza ukawa retain zaidi kuliko ukitengeneza mahusiano ya biashara peke yake. Unaelewa? Kwa sababu ukitengeneza mahusiano ya biashara peke yake mtashindwa kubondi. Kwa hiyo mtajikuta mnakutana tu wakati wa biashara, ambao pakikuwa hakuna biashara, rahisi nyinyi kuvunjika au mahusiano yenu kufa, kwa sababu hakuna mahusiano mengine ambayo yanaweza yakawaweka pamoja. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wachezaji wanavipata hapa kwenye ofisi yangu, mbali na just kumtafutia timu au career development. Kuna msaada mkubwa wa kiushauri, wa kimaisha, namna gani ambavyo unaweza ukautumia mpira kama fursa ya kujikwamua kiuchumi, utoke kwenye hali uliyokuwa nayo kufika kwenye hali, sababu mtu anaweza akacheza mchezaji akapata hela nzuri, lakini ikifikia wakati amedrop, Haoni hamna na cha maana alichofanya, anarudi tena kwenye hali ile ya umaskini. Ukimpigia hesabu miaka 5, 10, hamna alichokifanya. Lakini yote ni kwa sababu ya kukosa management. Lakini kuna mchezaji anapokuwa na management ambayo sasa inaguswa na mafanikio yake na masuala yake ya kiuchumi na inataka kumuona anafika mbali, basi lazima apige hatua. Na hiyo ndio sehemu kubwa ya kazi pia tunaifanya, ukiachana tu na kuwatafutia vijana masoko watoke timu moja kwenda timu nyingine, lakini hata atakapokuwa huko lazima umsaidie kuwa kuna utofauti kwa mchezaji kweli wa ligi kuu na mchezaji ambaye anacheza mtaani. Kwa hiyo unafanya kazi ya kuwa cream na kuwa cleanse kwa kiwango ambacho sasa unaona kabisa kuna utofauti na ile ajira yao inakuwa inawanufaisha kiasi kikubwa. Yeah.
Ndio, mimi nataka nielewe. Yazidu, wewe unafanya nini? Maanake sasa hivi tunaona mpira umekuwa kwa kiasi kikubwa ni biashara. Yapo makampuni ambayo yanaweza katamani labda kufanya kazi, kwa maana labda kuvalisha na vitu vingine kama hivyo, kuhakikisha unawapa elimu. Maanake wachezaji ni watu ambao kwenye vitu hivi ni vigeni, tunaweza kusema hapo nyuma watu walikuwa hawana mfano, lakini sasa hivi wanaona baadhi ya watu wanatoka nje na wanapata exposure ya kuweza kujifunza makampuni kufanya nayo kazi. Unawapa vipi elimu kuhakikisha kwamba kwenye vitu kama hivyo sasa ili muweze kupata faida zaidi?
Sorry, come back again. Nani, rudia tena kidogo.
Yaani nataka niseme wewe binafsi unawasaidia kuwapa elimu, kwa sababu tunaona mpira sasa hivi ni biashara. Kuna makampuni labda mfano mtandao fulani unataka ufanye labda kumvalisha branding fulani bwana, labda kampuni labda Adidas nataka ifanye naye kazi mchezaji wako, unawapa elimu gani kuhakikisha kwamba?
Hiyo hilo jambo lipo, jambo la kimsingi, japo kwa sasa sijapata kampuni yoyote ambayo tumeassociate au tumepatana nayo kwa ajili ya kumbrand mchezaji au kumsaidia katika hawa wachezaji ambao tunawamiliki hapa, lakini ni jambo ambalo lipo kwenye mipango. Ni sehemu ya management yetu, ni sehemu kabisa, branding ni sehemu kubwa ya management yetu, na utaona kwa kipindi hivi cha karibuni tutafanya kitu, mtaona kwenye branding ya wachezaji wetu wa ligi kuu. Kwa hiyo bado hatujapata serious and official partners, lakini we are looking forward. Tunatafuta nani, tutafika wakati tutafanya kazi nao Nike, Adidas au makampuni mengine pia ya hapa nyumbani kwa ajili ya kuwa brand na kusponsor wachezaji wetu. Kwa hiyo hili jambo lipo. Na kama ulivyosema kwenye aspect ya mpira ni ajira, hilo tunalitambua na kwa kiasi kikubwa sana tunaliangalia kwenye upande wa mchezaji. Kwa hiyo hizo fursa tunazitafuta kwa ajili ya wachezaji, kwa brand na pia kuwapatia fedha, kuwapatia kipato. The same time na sisi pia tunapata kwa sababu ni biashara, lakini sehemu kubwa ni kumpromote sana mchezaji. Yeah.
Rashid ya Yazidu, mimi nataka nifahamu kitu gani ambacho kimekuvutia kuweza kumsign labda goalkeeper wa Young Africans Khomein Abubakar Khomein ambaye tumeambiwa mmesaini naye mkataba sasa hivi yupo chini ya management yako.
Khomein ni golikipa mzuri kwa kweli. Mimi navutiwa na aina yake ya uchezaji kama golikipa na appearance ile outward appearance ya goalkeeper, nayo ana height kubwa pia, yupo giant ukimuona, lakini ana skills, goalkeeping skills. I can tell ni goalkeeper ambaye amekamilika kwa goalkeeper of course, lakini naona struggle zake, hajapiga hatua kwenye kufikia mahala ambako mimi namuonea na natamani nimuone akiwa yuko sehemu fulani, lakini naona sawa yupo Yanga lakini hapati nafasi, unaelewa eh? Hapati nafasi. Kwa hiyo kabla hata hajawa Yanga mimi nilikuwa namuona kama goalkeeper potential, natamani aitwe kwenye timu ya taifa, unaona. Kwa hiyo ninavyoona vile vitu vyote havitokei, ndio tumepata hamasa ya kuzungumza naye mchezaji, kujua kwamba ana management gani. Lakini nilivyozungumza naye akaniambia, bwana, mimi kwa sasa sina management yoyote na naomba unisaidie. Kwa hiyo kwa sababu sisi tulikuwa tunahitaji kufanya naye kazi na yeye amekuwa tayari kufanya kazi, kwa hiyo imekuwa kama vile tu wanasemaje kwa Kiswahili, labda dodo limedondoka fanya nini? Kwa hiyo tupo naye na tuna mipango ya kumfikisha mbali, yani apige hatua.
So in terms ya klabu anayocheza, lakini kwenye maendeleo yake ya mpira kwa ujumla, hata akiwa pale Yanga na hata atakapokuja kuondoka pale Yanga, tunamwangalizia fursa nyingine za nje ya nchi na namna gani ambavyo zinaweza zikamsaidia akajikwamua kiuchumi na kuendeleza mpira wake. Unajua mpira ni mchezo wa muda, eh? Mpira ni mchezo wa muda na wachezaji wa umri unasogea unasogea unasogea. Kwa hiyo asipofanya mipango mapema akafanya baadhi ya mambo yake ya kimaendeleo, ina maana kuna wakati umri utamtupa mkono. Kila siku vipaji vipya vinaongezeka, vijana wanakuja wana uwezo wa kudaka, wenye sifa kama zake, height na nini, goalkeeping skills. Kwa hiyo atakuwa outnumbered, atatolewa kwenye soko kwa sababu soko litakuwa na ushindani mkubwa. Sasa kabla hayo hajatokea, lazima tufanye kitu, tuhakikishe kwamba kwa muda huu ambao anaendelea kucheza ananufaika na mpira wake. Unaelewa? Yeah, kwa hiyo hiyo ndio sababu iliyopelekea sisi tumsaini Khomein, lakini sio yeye, hata wachezaji wengine ambao walikuwa desperate, kwa maana wanatamani kupata usimamizi watoe wafikishe mbali, lakini hawana management. Wengine walikuwa na management lakini sio nzuri for some reasons wenyewe wanaweza kuzisema na ambazo siwezi kuzizungumzia kwenye kamera, lakini wana sababu zao ambao zinafanya kama bwana, sisi we cannot go on na management yetu ya sasa, tunatamani tupate changamoto mpya, tuone management mpya inaweza katufikisha wapi. Kwa hiyo ndio sababu ambayo inatufanya tunachukua wale desperate players, na wengine hawana kabisa totally, wanatamani lakini. Kwa hiyo pia hiyo nayo iwe kama wito kwa ma managers wengine, ma agent ambao wana interest ya kutafuta wachezaji. Ukiona mchezaji anafanya vizuri, usiogope kumtafuta. Unaona huyu mimi naweza kufanya naye kazi, ana kitu, unaweza kumfikisha sehemu, mtafute. Tafuta namba zake, nenda uwanjani au baada ya mechi muone, ikishindikana basi tafuta mawasiliano yake, zungumza naye. Kama anayo. Wengi nimechojifunza wachezaji wa Premier League wetu, local players especially, wanakuwaga na walezi. Unaelewa, yani walezi, yani kama tuseme guardians in English, sio ma agent ehe. Yani mtu anakuambia bana, mimi na brother zangu tu anani nisaidia, lakini sio agent official na hawezi kuniconnect somewhere, hawezi kunipeleka mbali. Yani yeye atanisimamia mimi nikiwa na mahitaji, labda nahitaji kiatu, nahitaji nini, vitu vidogo, lakini hawezi mimi kunifikisha mbali kwenye wangu ya mpira. Kwa hiyo kama unahitaji kunisaidia mimi nafurahi, nashukuru na kukaribisha. Kwa hiyo nakuconnect na mlezi, you see. Kwa hiyo mimi nitoe fursa, nitoe hiyo rai au wito kwa vijana wengine na watu wote wa mpira ambao wadau wa mpira ambao wana interest ya kusimamia wachezaji. Wachezaji ni wengi sana kuliko number of agents kuwepo. Kwa hiyo wasisite na siangalie tu wachezaji ambao wamehit, yani wako top class, naelewa. Tafuta ukiwa unaanza career, tafuta career ya agency, tafuta junior players wengi ambao kesho utawapeleka watakuwa senior players. Wale ambao wametoka chini sasa unawapeleka juu wanakuwa top class player. That's how you become a good agent, kuliko unaenda kutafuta tayari ambao ni top class ambao si kwanza utashindwa, kwa sababu huko kuna watu ambao tayari hilo soko washalikamata, wapo muda mrefu. Ikiwa ni mtu unaanza career hiyo alafu unataka kushindana huko, unaweza ukajikuta unakwama. Tengeneza sasa CV yako ya agency. Ukianza na wachezaji wadogo wadogo, unawapitisha hapo, unapitisha baadaye unatengeneza majina makubwa, sasa na wewe unaweza baadaye ukacompete kwenye soko.
Sidu, mimi nataka uniambie, tunaelekea mwisho wa msimu wa ligi, lakini tukiangalia kwa upande, maanake tetesi zinasema kwamba golikipa Khomein, uongozi kwa maana wa Young Africans upo katika mipango yake, kwa maana wakitaka aendelee kusalia pale, na nadhani alisaini mkataba wa mwaka mmoja, lakini pia baadhi ya timu ikiwemo Singida na wenyewe wakimuhitaji tena aweze kurejea kwenye timu yake. Wewe sasa kama kiongozi ambaye unamsimamia vipi?
Yaani vipi vipi?
Yani manake vipi sasa? Yani wewe umesha decide kwamba ataendelea kusalia pale pale, lakini tunaona manake katika ubora mkubwa wa Diarra manake hajaweza kupata sana nafasi, lakini katika nafasi chache ambazo amecheza msimu huu ameonyesha manake amecheza mechi ya kimataifa, amecheza mechi za ndani na mechi nyingi akitoka na clean sheet bila kuruhusu bao, ukiacha mchezo ambao wa Mashujaa. Yes, lakini michezo mingi amecheza vizuri na kuweza kuonyesha kiwango bora sana.
Lakini ndio hivyo, uongozi wa Young Africans, taarifa zinasema kwamba wanahitaji endelee kusalia pale pale, lakini wewe kama manager hapo umesema kwamba mpira ni mchezo wa muda na alikuwa apate nafasi akizibwa na ubora mkubwa wa Djigui Diarra.
Kaka mimi bwana nikwambie tu kwamba mimi kwanza naamini kwenye uwezo wa Khomein na naamini anaweza kucheza timu yoyote kama akipata nafasi na kutengenezewa mazingira rafiki. Unajua mpira wetu unao una mambo mengi ndani na nje. Siangalie tu kile kinachofanyika pale kwenye dakika 90, nje ya pale kuna vitu vingi vinatokea kwa wachezaji, vingine vinawarudisha nyuma. Naelewa kimaisha. Wanaoelewa mpira wetu unavyoenda wananielewa. Maana I cannot disclose in detail, lakini kuna vitu vingi vinarudisha nyuma. Kwa hiyo tumepambana sana kwa upande wa Khomein kuweka baadhi ya vitu sawa, na of course Mungu amejalia sasa hivi kuna mambo yanaenda vizuri. Kuhusiana na swala la transfer kwenda Singida bado halijawa official kwa sababu hakuna communication zozote official between the club Singida and Yanga, sababu yule ni bado ni mchezaji halali wa Yanga na mkataba bado wa msimu mmoja ambao ndio huu. Kwa hiyo Singida ili wampate lazima watume barua ya kumuomba kama loan ambao Yanga wakubali. Kama wao unavyosema kwenye tetesi kwamba Yanga wanasema wanabaki naye. Unaona, hizo ni tetesi kwa sababu hata mimi sija initiate any official communications na Yanga kwenye kumuomba kwenda Singida. Swala lake bado ni swala ambalo tunalifikiria kama ofisi kulitafutia ufumbuzi yakinifu kuliko kwenda kwa miemko na hisia tu kufanya hivi. Lakini kiukweli nikwambie kabisa tunatamani sana Khomein acheze. Unaelewa? Acheze, apate nafasi ya kucheza. Mpira ni biashara, na biashara ya mpira ilivyo ina thamani ya mchezaji kwenye soko inakuwa kubwa anapocheza. Ukiwa uchezi hata kama upo kwenye timu kubwa, ukiwa uchezi ukikaa 2 seasons, 3 seasons kwenye timu fulani kubwa, alafu baadaye wakakurelease, yani wakakudischarge, mkataba wako umeisha, utakuta una struggle kupata biashara nzuri. Timu hautakosa kwa sababu kutakuwa na local teams nyingi zitakuwa desperate. Huyu katoka Yanga, katoka Simba, watakuchukua ukawasaidia, lakini huwezi ukafanya biashara nzuri. Unaweza kukuta ile hela ambayo walisajiliwa kwenye hiyo timu kubwa huipati, utasajiliwa kwa hela ya chini ya sasa. Hiyo sio maendeleo, hapo unarudi nyuma. Unatakiwa pale ulipokuwepo uendelee zaidi, na kama ile timu ilikusajili basi inakuretain kwa hela zaidi ya ile ambayo, manake value yako inapanda kadri muda unavyoenda, wewe value yako inatakiwa ipande. Kuna wakati ukifika ukiona value yako haipandi, ujue hiyo ni hatari kwenye maisha ya mchezaji, ni hatari kwenye biashara, kwa sababu utakapoenda tena usipofanya vizuri for any reason, maana yake utadrop zaidi. Kwa hiyo utaona sasa kiuchumi unashuka, muda afu unaenda unaanza kuingia frustration, unashindwa kuperform uwanjani. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuwafanyia kazi kwenye management na kuhakikisha kwamba biashara ya mchezaji inakuwa vizuri, lakini sehemu kubwa ndio hiyo, anatakiwa acheze, na hicho ndio kitu tunapigania kuhakikisha kwamba Khomein anacheza. Kwa hiyo kama atashindwa kupata nafasi Yanga, mimi kama management pamoja na wenzangu ambao nafanya nao kazi tutahakikisha tunamtafutia sehemu ambayo atacheza ili aweze kutimiza ndoto zake. Yeah.
Mimi nataka tumzungumzie Ladack Juma Chasambi. Ameingia Simba, ameonyesha ubora mkubwa sana, amepewa nafasi sana, lakini ikaja ghafla tu pap akawa hachezi. Wewe kama meneja ukizungumza na Ladack, shida inakuwa ni nini? Kwa sababu tumeona amecheza baadhi ya mechi ya kimataifa, alicheza, mwalimu amempa sana nafasi hata katika nyakati ambazo labda kutoka sitofahamu baada ya kujifunga lile goli, wengine wakishinikiza bwana kae nje, lakini mwalimu aliendelea kumwamini, lakini ikaja tu ghafla akawa hachezi kabisa, hata kupewa dakika chache
Kwanza hapa katikati Simba ilikuwa na mechi very competitive, yani very competitive game, mechi za ushindani mkubwa, mechi taifa back to back.
back to back.
Na Simba ilikuwa kwenye pressure kubwa sana. Kama unavyojua Chasambi ni mchezaji anayekua. Yupo timu kubwa na mwalimu anawaamini kwa uwezo wake, lakini mchezaji anayekua. Mechi zenye pressure kubwa sana, nazungumza from experience, mwalimu yoyote sio tu Fadlu hapendelei kuanzisha au kuwatumia vijana ambao wanakuwa, kwa sababu You know a lot can happen kwa vijana. Kwa hiyo anakuwa na tegemeo lake la senior players ambao wataanza, alafu watumie hawa vijana kuwapa nafasi chache pale ambapo timu tayari na yenyewe imepata ushindi. Sasa unakia tu ni pressure ya mchezo ndio imefanya mwalimu asimtumie mimi, lakini kwa experience yangu the rest mwalimu yeye ndo anajua na benchi la ufundi kwa nini kumtumia. Lakini kuna mechi ambazo zilichezeka hapa local. Yeah, of course baada ya timu kuwa na imecheza intensity playing mechi nyingi back to back, kuna mechi zilichezwa hapa za nyumbani, of course alitakiwa afanyiwe rotation, lakini sababu ilisababisha pia asicheze akawa anaumwa tena. Kwa kuna mechi mbili ambazo yeye alitakiwa acheze lakini alishindwa kucheza kwa sababu alikuwa anaumwa. Walivyorudi kutoka, nadhani walivyorudi kutoka South Africa sijui, alikuwa anaumwa. Kwa hiyo kakosa mechi mbili ambazo zimechezwa kwenye one week kwa sababu hiyo. Unaona, ambazo zile loko angecheza. Kwa hiyo otherwise mimi namwamini ni mchezaji wetu ambaye tunaamini anakuwa kila siku na mchezaji mzuri, tuna imani na uwezo wake na naamini kwa juhudi na jitihada tunazofanya sisi kama management atazidi kufika mbali, atazidi kunini. Of course pia kuna mipango tumempangia yeye specifically ya kimaendeleo yake ya mpira. Unaelewa eh? Akiwa pale Simba na hata akitoka pale Simba. Kwa hiyo tutegemee kumuona Chasambi akiendelea kustawi. Akiendelea kustawi kwa sababu yupo kwenye mikono salama.
Kwenye asilimia ukimpa Ladack Chasambi katika msimu huu tangu amejiunga na Simba kwenye 100, manake kwa wastani tunampa kama 75 ambazo ni kubwa. Amefanya vizuri kwa muda ambao amepata na mwalimu kumwamini, ameisaidia timu kwa maana michezo mingi akiisaidia kutoa assist, kiufupi akiweza kufanya vizuri. Lakini sasa hivi tunaona kwamba kuna tetesi ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema atatolewa kwa mkopo, ingawa kwa taarifa ambazo niko nazo yupo katika mipango ya mwalimu Fadlu Davids. Na kuuliza kwa sababu wewe ni mtu sahihi ambaye unapewa taarifa labda na uongozi au na kocha kuhusiana na mchezaji wako, taarifa hapa zikoje? Ladack bado yupo katika mipango ya mwalimu Fadlu Davids au Ladack atatolewa kwa mkopo?
Ladack bado yupo kwenye mipango ya mwalimu. Mpaka sasa kuna any official communication between the club and the player and the management, I mean. Kwa hiyo hatuwezi kusema lolote kuhusiana na swala la loan ya Ladack kwenda chochote. Na ninachoamini ni kwamba tu Ladack bado ipo kwenye mipango ya Simba and kwenye mipango ya mwalimu seriously, kwa sababu ni mchezaji ambaye mwalimu binafsi anamwamini, aamini kwenye uwezo wake na kwa maneno yake mwenyewe asha kusema kwamba ni kijana ambaye atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana Tanzania wa kutegemewa. Kwa hiyo mimi I expect a lot from Ladack, na pia nasubiria kuangalia namna ambavyo Fadlu Davids anaweza kutransform na kumbadilisha na kumsaidia kuendelea zaidi kimpira. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu au ninachosema kama rai yangu, mwalimu amwamini kijana. Kijana ana uwezo. Of course it's very difficult for a big profile coach kama Fadlu Davids kuamini kwenye vijana wadogo, especially wakiingia kwenye timu zenye pressure kama Simba. Lakini tu mimi kauli yangu ni kwamba muamini kijana. Kijana ana uwezo, na ndio maana ukiangalia hata mechi akimpa amwangushi. Majukumu na maelekezo anampa ndo anaenda kufanya na anaisaidia kwa kiasi kikubwa timu kupata matokeo. Kwa hiyo endelee kumwamini kwa sababu ili akue hatakiwi kuhofiwa. Yaani ili mchezaji mdogo ili akue inabidi umpe nafasi tena kwenye big games. Unaelewa? Kwenye big games ndo history zinatengenezwa. Kwenye big games ndo majina makubwa yanatengenezwa. Na kwenye big games ndo wachezaji wakubwa wanatengenezwa. Kwa hiyo huwezi ukawa na mchezaji ukawa unataka awe mkubwa afike mahala pakubwa, lakini ukawa unamhofia kumtumia kwenye games. Kwa hiyo lazima benchi la ufundi si wafundishi kazi of course. Yani ni maombi yangu au maoni yangu pia kama mdau wa mpira kwamba sio tu hiyo kwa Simba, speaking from Ladack na Fadlu Davids au benchi la ufundi la Simba, timu zote tu yani kuna mchezaji mdogo, a young player has to be given a chance to appear in the big occasions. Mechi kubwa kama labda Simba Yanga, Simba nani, anapewa nafasi hata dakika ngapi, kwa sababu zile ndo zinazowatengeneza na ndo experience inapotengenezwa, kwa sababu you cannot make experience kama hata upate opportunities.
Hata Amani waliofanya.
Sasa apata experience ataipatia wapi? Lazima acheze na acheze sasa zile. Unaelewa? Mistakes zinatokea kwa junior players, lakini ndio zinawasaidia kukua. Unaona hata ile kosa lililofanyika last time kwa Chasambi. Kwa watu wame encourage, lakini ile imemsaidia sana kwenye maturity wise. Unaona? Counseling za watu wengi, japo yeye aliona kama a very big sinner, lakini baadaye kaelezewa this is football, it happens, imetokea kwa wachezaji wakubwa duniani wenye majina makubwa, kuna Ronaldo, Ronaldo wote wawili na wengine. Kwa hiyo sasa anakuwa sasa, lazima ufanye makosa alafu ujirekebishe kwenye makosa uendelee mbele. Kibaya ni kwamba ufanye makosa alafu urudie tena makosa, sasa pale huwezi kuendelea sasa, umeelewa? Lakini ukifanya makosa alafu ukalearn kwamba ulikosea, then you make it up, alafu unakuwa sasa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wasiwaache wachezaji labda from making mistakes sababu tumefanya makosa wakawa wanahofia kuwapa nafasi vijana kweli wanatakiwa kukua. Especially taifa letu sisi pia ni changa bado kwenye mpira, maendeleo ya mpira kwa ujumla. Kwa hiyo tunategemea local talents kama kuna Ladack na wenginewe ambao bado hawapewi nafasi au hawaaminiwi. Kwa hiyo inatakiwa waaminiwe sasa. It's about time wapewe nafasi za kudevelop, showcase their talent. Hata kama kwa dakika chache kidogo kidogo. Sasa unapoona sasa anakuwa ndo sasa anapewa game game by game, hatari unakuta ana kick off. Unaona? Kwa hiyo tunategemea kuona hilo kwa sababu hizi ndo hazina za timu yetu ya taifa baadaye. Tuna wachezaji ambao tulikuwa nao, ukiangalia kuna Msuva, kuna Samatta, soon wataretire. Kwa hiyo tutabidi tutengeneze watu wengine, mawinga wengine, wachezaji wengine ambao tayari wana hiyo experience na nini. Tukichelewa kuwapa experience sasa wataipatia wapi? Kwa hiyo mimi hayo ndo maoni yangu.
Mimi nikushukuru sana Rashid Yazidu. Cha mwisho cha kumalizia pengine kwa wadau wa mpira, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Kuhusiana na mpira kwa ujumla, niwaambie tu football is a loving game, it's a very beautiful game. Na kama kwetu unaona unazidi kuwa mzuri kwa sababu ya uwekezaji unaofanyika kwa Azam TV, uwekezaji unaofanyika kwa wadhamini wengine wote ikijumlisha mpaka makampuni ya kubeti wanajulikana NBC nao CRDB na wadau wengine wote ambao wanakuja kusponsor ligi yetu. Mungu awalipe, awaweke, waendelee kuja wawekezaji wengine, na wale wanao exist basi waendelee kuweka uwekezaji mkubwa zaidi ili kuisaidia ligi yetu kufika mbali. Unaona sasa hivi ligi yetu imekuwa na interest, a lot of foreign players wanakuja kucheza hapa kwa sababu sasa hivi mpira kwetu umekuwa biashara kweli kweli. Ndio maana unaona mpaka watu wengine, mpaka na mimi mwenyewe tumeona kuna interest kwenye mpira kwa sababu ya fursa ambazo zipo. Ndio maana tumeamua tuwekeze kwenye hiyo area kwa sababu tunaona itatulipa. Kwa hiyo kama ambavyo inavyolipa wachezaji, inaweza kumlipa mtu mwingine yoyote ambaye anaziona hizo fursa za kwenye mpira. Kwa hiyo mpira ni ajira kubwa sana. Wazazi ambao wanaona wana vijana wenye uwezo ambao hata kama shule wameshindwa huko, basi kuna ajira kubwa na kuna faida kubwa sana kwenye mpira. Wawapambanie vijana wao, wasiwakataze kucheza mpira sasa hivi, waache wacheze, wawasaidie, unaona? Wawasaidie kwa kweli, mpira unalipa. Na pia kwa wadau wengine wanaopenda mpira waendelee kupenda mpira, wausupport. Tuachane kupigana vijembe vijembe ambavyo havisaidii sisi kuendelea. Utani uwepo, lakini sio utani wa kurudisha nyuma maendeleo ya mpira. Kwa kweli kwa pamoja tuungane kama taifa, kama kundi la watu wanaopenda mpira, basi tusapoti, tuwape nguvu TFF na bodi ya ligi. Kama kweli kuna namna ambayo mnaona viongozi hawafai, basi itumike democratic ways zipo za uchaguzi, na sisi njia hizo ndo zilizoelekezwa, basi wabadilishwe, lakini tusitumie vurugu, ghasia, matusi, lugha chafu na lugha ambazo zinaweza kurudisha nyuma maendeleo yetu ya mpira. Watu watatushangaa. Wengine sisi sasa hivi wanatuona kama mfano wa kuigwa. Taifa letu namna ambavyo kwa muda mfupi limepiga hatua kubwa kwenye mpira, tushakuwa kama ni kioo tayari. Sasa kuna mambo tukiyafanya tunaweza kurudi nyuma tena, watu wakatushangaa, what is happening, what is this? Kwa hiyo hiyo ndo rai yangu na ndo shauri yangu kwa wadau wote wa mpira.
Bana, mimi nikushukuru sana Rashid Yazidu. Bana, Huyo ni Rashid Yazidu ambaye tulikuja hapa ofisini kwake, headquarters ya Football Fraternity, ambayo ni management ambayo inasimamia baadhi ya nyota wengi ukiwemo kina Hamadi Maji Mengi, Ambokise Mwaipopo, Ladack Chasambi, Khomein Abubakar Khomein, ambaye tumezungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na baadhi ya taarifa kuhusiana na tetesi za wachezaji wake na ameweza kujibu vizuri. Hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, Chumvi ya Mawe, Muito obrigado.